Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA imeikabidhi kampuni ya mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki Limited leseni ya kuidhinisha ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki litakaloanzia Hoima nchini Uganda mpaka Chongoleani Tanga nchini Tanzania. Akizungumza katika makabidhiano hayo, huyu hapa ni Waziri wa Nishati January Makamba.
Mazingira hayataharibika, ndo kwa kifupi. Hata unapojenga nyumba si lazima uchimbe msingi, si ndio? Lazima uchimbe msingi, sawa. Kwa hiyo kama ni uharibifu utakaotokea ni kama ule ambao unatokea unapofanya maendeleo yoyote, unapotengeneza barabara, unapojenga nyumba, unapojenga shule. Na mara nyingi kuna taratibu unapojenga barabara, unapojenga nyumba, unapojenga shule, za baada ya kuchimba ule msingi wako au kusafisha barabara, nini cha kufanya kwa ule udongo ambao umeuchukua na kurejeshea uoto. Na hicho ndicho ambacho kinazungumzwa kwamba bomba litachimbwa, kwa maana hiyo kutachimbwa handaki, mfereji, maana hiyo udongo utatolewa, bomba litalazwa, udongo utarudishiwa, juu patapandwa miti na majani. Hicho ndio kitakachotokea. Sasa huo huwezi kuuita uharibifu wa mazingira. Ni maendeleo ambayo ni lazima utifue ardhi. Hilo la pili, sasa niseme tu kwamba maelezo kuhusu bomba nadhani yametolewa kwa kirefu sana, muda mrefu sana. Wenzetu Uganda waligundua mafuta mwaka 2006 kwenye ziwa Albert, sehemu moja wanaita Hoima, na walivyogundua wakaamua wayachimbe na wakapata kampuni ambayo ndio ina hisa nyingi katika ule mradi, na ile kampuni ikapata masoko ya yale mafuta duniani. Sasa kwa sababu Uganda haina bandari, ili mafuta ya Uganda yauzwe kwenye soko la dunia lazima yafike bandarini, ndio? Na yanafikaje bandarini? Sio kwa malori, kwa sababu ni mengi. Na yale mafuta yana sifa za kikemikali. Kwanza ni mafuta ghafi, kwa hiyo huwezi kuyasafirisha kwa malori kiasi cha kuweza kufanya biashara ya kuyapeleka kwenye soko la dunia. Kwa lazima lijengwe bomba. Kwa bomba linalojengwa ni la kutoa mafuta kwenye visima kutoka Uganda kuja bandari ya Tanga ili yasafirishwe kwenda kwenye masoko ya dunia, yaende yakachakatwe huko au refined. Ndio kazi ya bomba hili. Sio kusambaza mafuta kwenda Korogwe, kwenda wapi, Sababu ya mafuta ni ghafi, yanapelekwa kwenye soko la dunia.
Kwa nini EWURA inasimama hapa asubuhi ya leo? Mheshimiwa Mwenyekiti, EWURA ni chombo cha udhibiti na inatekeleza majukumu yake ya msingi manne. Inasimamia masuala ya udhibiti ya kiufundi, inasimamia masuala ya kiudhibiti ya kiuchumi, inasimamia masuala ya kiudhibiti ya usalama, na sasa pia imepewa wajibu wa kusimamia swala la ushiriki wa Watanzania katika sekta ndogo ya petroli katika mkondo wa kati na wa chini. Mheshimiwa Waziri na ndugu wageni waalikwa, tukio ambalo linatukusanya hapa lina mwongozo wa kisheria. Sheria yetu ya petroli sura namba 392 inaipa EWURA jukumu la kuhakikisha kwamba pamoja na mambo mengine inatoa vibali vya ujenzi wa miundombinu katika sekta ndogo ya mafuta kwa mkondo wa chini na mkondo wa kati, ambapo shughuli hizi za EACOP pia zinaangukia. Mheshimiwa Waziri, EACOP waliwasilisha ombi kuhusiana na kupata kibali mwishoni mwa mwaka jana, na kwa mujibu wa sheria zetu, Mheshimiwa Waziri, wataalamu waliangalia wasilisho ambalo limeletwa na kampuni ya EACOP kwa vigezo ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa sheria, ikiwemo suala la uthibitisho kwamba wamepata mkuza ambao bomba litapita na masuala mengine ya mazingira, masuala ya athari kwenye binadamu, na pia kwenye masuala ya kiufundi kwa viwango vya ndani na viwango vya kimataifa, na pia kwa habari ya uwezo wake wa kifedha na kitaalamu kuweza kutekeleza mradi husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, baada ya tathmini ya kina, Bodi ya Wakurugenzi ya EWURA kwa mamlaka iliyopewa kwa mujibu wa sheria iliridhia kibali cha ujenzi wa mradi huu wa EACOP. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa ajili ya uelewa, hili bomba ni linaanzia Hoima, Uganda mpaka Chongoleani Tanga. Kibali hiki ambacho Mheshimiwa Waziri kinaenda kutolewa kinahusu kipande ambacho kinatuhusu sisi, ambacho ni eneo la kutoka Mutukula Kagera mpaka Chongoleani Tanga, ambalo lina takriban kilomita 1147.
Jina langu ni Wendy Brown, mimi ni mkurugenzi wa EACOP Tanzania. It is a great honor to be with you all today for this special event to receive, on behalf of EACOP, our construction approval in the presence of the guest of honor, the Minister for Energy, the Honourable January Makamba, Chairpersons for Parliamentary Standing Committee for Energy, Permanent Secretaries, EWURA Director General, its management and the board, the TPDC Managing Director, the regional commissioners along the pipeline route, and all the stakeholders, all the other stakeholders here today, and some of the EACOP team. This construction approval marks another step forward for EACOP, as it allows the commencement of our main construction activities in Tanzania upon completion of the ongoing land access process. We are very grateful to the Government of Tanzania for the expedited delivery of the application as per the commitment in the host government agreement and the continuous support for implementation of the EACOP project. The EACOP project, as just explained, will be governed by two major permits or authorizations, which are this construction approval, which will apply to the Tanzanian section, and the construction license issued by the Ugandan Ministry of Energy and Mineral Development on the 24th of January, which will apply on the Ugandan section. And during the operations phase, operational licenses will be applied from the respective government authorities in Tanzania and Uganda. I would now like to take this opportunity to give you a brief update on the EACOP project and its progress so far. First, I remind you of the mission of EACOP, Bomba la Mafuta, to design, build, finance, and operate a pipeline to transport oil from landlocked Uganda to the Indian Ocean coast, from where it can be transported to world markets. The pipeline will be 1,443 kilometers in length overall, from Kabaale Industrial Park in western Uganda to the Marine Storage Terminal at Tanga.